Yes, ikiwa leo ni siku nyingine tarehe 3 Oktoba mwaka 2023, Choose Tuesday, na leo nimechoose kuja kusogezea mastori ya town ambayo yanafanya vizuri huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Sasa story kubwa kwa siku hii ya leo nitakwenda kukuambia ni story gani, lakini cha kwanza unatakiwa kusubscribe channel yetu ya We Swahili TV ili uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia channel hii hapa. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kama utakuwepo unafuatilia channel hii hapa, nikwambie channel zipo nyingi ambazo zinakuja na zitakuwepo ni za moto kiukweli. Sasa cha msingi ni wewe kusikiliza na kufuatilia kila siku ili basi tuweze kwenda sawa kabisa. Of course story hii leo ni inamhusu Diamond Platnumz aka Simba ambaye ni msanii maarufu sana hapa nchini Tanzania na anafanya mziki wake hapa Tanzania na mpaka sasa hivi tunaona matunda yake. So ni moja kati ya wasanii ambao wanajaribu kupush mziki wetu ili basi kwenda kimataifa zaidi. Sasa utakumbuka hichi kipindi ni cha Wasafi Festival na Diamond, Van, Zuchu, Whozu, Mbosso na Billnass walifunika sana kwenye Wasafi Festival ambazo zilikuwa zikifanyika katika mikoa mbalimbali na last ilifanyika pale mjini Mbeya, Kyela, na of course hii ilikuwa ni noma sana na wasanii waliweza kufanya vizuri kinoma noma. Of course hivi karibuni msanii na mfanyabiashara nchini hapa Tanzania Nasibu Junior Abdul kwenye moja ya press akiongea na waandishi wa habari alisema anafurahishwa na wasanii wanaopewa nafasi ya kuperform, wanachukulia tamasha hilo kama la kwao na anajivunia kuona linaendelea kuwa moja kati ya matamasha makubwa ya kiburudani, ikiwa tayari wamezunguka zaidi ya mikoa minne tangu walipozindua kwa mara ya kwanza tamasha hilo Mtwara Septemba 2. Mashabiki na wadau wa burudani wameendelea kushuhudia ubunifu wa wasanii wakati wa kuingia jukwani na kuperform, huku Rayvanny akiwa mmoja ya waliofanikiwa zaidi upande huo, akionyesha ubunifu wa aina tofauti tofauti katika jukwaa la Wasafi Festival. Na msanii mwingine ni Mbosso ambaye pia ameweza kuibuka na kufanya vizuri kinoma noma na nyimbo yake ya Selemani ambayo sasa hivi ni ngoma ambayo ina trending sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course hawa ni baadhi ya wasanii waliopiga show mjini Mbeya siku ya Jumamosi Septemba 30. Sio siku nyingi ambazo zimeshapita, na walionyesha ubunifu wa hali ya juu sana wa seti zao jukwani wakati wa kuperform. Rayvanny alikuwa nyumbani alikozaliwa na alihitaji kuwaonyesha thamani zaidi watu wake wa nyumbani licha ya kudai kupoteza karibu ya shilingi milioni 70. Unajua kila msanii ambaye anakwenda kuperform anakwenda na staili yake tofauti ya jukwaa ili basi kuweza kuvutia mashabiki zaidi. Sasa katika maandalizi ya show yake huko Mbeya kwa kujenga bwawa uwanjani ambalo alipanga kuingia na boti, na bahati mbaya ukuta kuvunjika na kusababisha mpango kwenda tofauti, lakini bado Chui amekuwa ni tishio sana. Utakumbuka pale stage iliharibika, lakini waliweza kufanikiwa kuitengeneza tena kwa mara nyingine. Sasa Diamond Platnumz aka Simba J ambaye ni msanii maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, ndo CEO wa Wasafi, alifanya kufuru Green City Mbeya baada ya kujenga gorofa la ajabu kama jukwaa kwa kutumia makontena na kutumbuiza hits zake kibao mbele ya umati wa watu uliokuwa umejitokeza. Official Zuchu naye aliamua kuwakumbusha watu enzi wanasoma baada ya kujenga darasa misili yale ya shule ya msingi. Mwimbaji huyo ambaye ngoma yake Naringa aliingia kama mwanafunzi kwa kuvalia sare za shule na kubeba vifaa hitajika kwa wanafunzi pindi wawapo shule kama mfagio na vitu kama hivyo. Baada ya mama Wema Sepetu kumpa makavu Whozu, aligeuka mateka.
Aliyekuwa anasubiri hukumu ya kunyongwa. Kwa kifupi ameatimba, ikasikika na uwanja mzima ukalipuka shangwe. Utakumbuka Whozu aliingia pale stejini kama vile anajinyonga na kamba bwana. Hii ilikuwa ni kali sana. Sasa Billnass alijenga kanisa jukwani na alianza na wimbo wa gospel Mkono wa Bwana wa Zabron Singers kabla hajaanza kudondosha benga zake. Na mwisho ni Selemani Mbosso aliingia na kijora chake Sele Dude la Festival msimu huu. Sasa Selemani ni ngoma ambayo sasa hivi imekuwa ina vibe kinoma kwa mashabiki, yani pale Mbosso anapokuwa pale stejini, basi akipiga Selemani, basi uwanja mzima ni kama vile unakuwa na vibe hatari sana. Hizo ndo story ambazo leo nimeamua nije nikusogezee kwenye mastori ya hapa town. Of course nikwambie tu kama utakuwepo hauja subscribe channel hii hapa, basi subscribe ili basi uwe miongoni mwa wanaotufuatilia channel yetu. Sasa hivi inakwenda kushusha ile bendera ya burudani. Nikwambie tu endelea kutufuatilia na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili basi uwe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia channel hii hapa sambamba kabisa. Na story ambazo zitakuja zitakuwepo ni za moto zaidi. Wewe cha msingi ni kutufuatilia na kusikiliza mpaka mwisho ili uweze kujua story mwanzo mpaka mwisho. So right now nikwambie jina langu wananiita Mastermind TZ. We Swahili TV ndio channel bora ambayo inakuletea story mbalimbali na update zote za wasanii wa hapa nchini Tanzania. Sasa hivi nikwambie sina la ziada, tukutane tena next time kwa story ambazo zinafuata. Bye.